Ukiwa na pesa ni rahisi kupata, na una kitu jua umefanikiwa kichizi.
Kufuatia nia ya serikali ya kutaka kubadilisha jina la kiwanja cha ndege cha jijini Mwanza kuwa Serengeti National Airport kwa ajili ya kuchochea utalii katika mbuga za wanyama ya Serengeti, msanii Fid Q kupitia mtandao wa Twitter pamoja na wadau wengine wamejitokeza mstari wa mbele kupinga kwa nguvu zote swala hili. Fid Q katika moja ya mawazo yake ameandika kuwa tuna vivutio vingi sana, sio tu Kilimanjaro, Serengeti na Ngorongoro, pia kuna njia nyingi sana za kuvipromoti, akiwa na maana kuwa si busara kwa hatua serikali kuipa Mwanza Airport jina hilo jipya. Hii ni sehemu tu ya maoni ya msanii huyu kupitia mtandao wa kijamii, ikiwa pia ni haki yake kama Mtanzania, na inafahamika kuwa Fid Q ni mzaliwa Mwanza, hivyo ni dhahiri kuwa anatetea utambulisho wa sehemu ambayo ni asili yake. Mwanamuziki wa kimataifa mwenye asili nchini Senegali, Akon anatarajia kutua tena nchini Kenya kwa onyesho kubwa kabisa ambayo itafanyika siku ya Jumapili tarehe 28, maalum kwa ajili ya wapenzi wa muziki wa msanii huyu wa Afrika Mashariki. Baada ya miaka mingi ya ahadi za mapromota kumdondosha msanii huyu ndani ya ardhi ya Kibaki bila mafanikio, matumaini ya watu wengi sasa ni kuona kwa safari hii hili linatimia. Vile mara ya mwisho msanii huyu kutua Kenya ilikuwa mwaka 2009 kwa ajili ya tuzo za Mama. Msanii huyu ameweka wazi taarifa hizi kupitia kurasa zake katika mitandao ya kijamii ya Twitter na Facebook kwa uhakika zaidi kwamba atafanya yake ndani ya Kenya.
I asked that night, even said some things weren't true.
I know that you wanna be free.
Msanii Jackie Chandiru akiwa sambamba kabisa na Big Trill, DJ Apeman na DJ Baby Love pamoja na wadau wengine wa matukio nchini Uganda wameacha rekodi ya kuwarusha vilivyo wanafunzi wa chuo kimoja maarufu kwa Nkozi hivi karibuni wakiwa kama watumbuizaji katika sherehe yao kubwa. Akiwa na madansa wake mahiri wanaofahamika kama Queens, onyesho hili la kipekee la Jackie lilipambwa na ngoma kali kama vile Agasi, Gold Digger, Don't Call His Phone, Overdose na Shamim ambazo ziliwaamsha watu tofauti na maonyesho yaliyotangulia. Baada ya Chandiru kufanya yake, DJ Apeman naye alithibitisha uwezo wake na kwa kufanya mambo makubwa ambayo yanafaa kuigwa na wengine wa fani hiyo, ambapo wasanii hawa wameacha hadithi za kusimulika katika kona zote za jiji la Kampala.
Baby.
It's easy with me, I'll blink the light to let you know tonight's the night.
Mwanamuziki mkongwe na mkali wa R&B Stevie Wonder ataongozana na orodha ya wasanii wenzake wakubwa muziki katika onyesho kubwa na maalum la muziki mwezi ujao kwa ajili ya kuchangisha fedha zitakazotumika katika kampeni za kumsaidia Rais Barack Obama katika uchaguzi mwezi wa 11. Katy Perry, Earth, Wind and Fire, Jennifer Hudson pamoja na Jon Bon Jovi pia watakuwepo katika onyesho hili kubwa ambalo limepatiwa jina la 30 Days to Victory ambayo itafanyika Oktoba 7 mbele ya uchaguzi mkuu wa urais wa nchi hiyo utakaofanyika tarehe 6 Novemba. Onyesho hili limeandaliwa na mtayarishaji mkongwe wa tuzo za Grammy Ken Ehrlich akiwa sambamba kabisa na kamati ya burudani ambayo ni maalum kwa ajili ya kumshauri Rais Obama. Hilo jopo la manyota.
But if there's some emergency, have a male friend to ask for me.
Hi, I'm Philip from France with the company Zorbet. In Tanzania, we're very happy to be here, and you're looking to E-Newz on EastAfricaTV. Nipe tano, fire!
Yeah, it's entertainment news right here on EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa, right again, giving you the Holla 5 for today. Yeah, kuna brother hapa anasema, I'm Sylvester from Geita. I'm watching E-Newz. Hi to all my brothers. Hey man, keep it real, Sylvester from Geita. Salimia sana. Na kuna watoto hapo wawili wazuri sana, Jonathan na Joanita G Mvile, wazazi wetu wapendwa sana. Baba Godfrey Cosmas Mvile akiwa chuo kikuu cha Mzumbe na Mama Catherine Karisti Urio akiwa Kongo. Holla 5, tunakupenda Uncle Dominic. Yeah. Okay, mimi napenda sana, au sio? Na kuna brother hapa anasema ni aje East Africa, it's me Neyman Bilal aka Nameless from Arachuga. Hola njema, bye, but tuko pamoko wana. Na mimi nasema tuko pamoko sana ukiwakilisha EastAfricaTV. Sisi tunakamua kama kawa katika video Holla 5 yetu.
Unaangalia E-Newz station ya wajanja East Africa Tanzania, yani ile inapatikana ndani ya Bufa Records. Tuko katika chumba la dhahabu, sisi watoto wa kokote tunakamua ile mbaya. Ukitaka utupate njoo ndani ya mafuta, ukitaka unipate mimi sema Bufa Record lazima utanipata. Haya.
E-Newz imeletwa kwenu.